Tofauti baina ya Prince Dube, Clement Mzize na Ian Baleke iko wapi kiufundi, kiasi kwamba kocha Miguel Gamondi anasema wachezaji hawa wawili ambao wanacheza kila siku wanampatia zaidi kile ambacho anakihitaji yeye kama kocha kuliko Ian Baleke.
Sio tu kiufundi, kiufundi na mbinu tuweke vyote pamoja.
Yeah.
Yeah, alafu yes, tukiviweka hivi pamoja ndio tunaweza tukaanza kudodoani kunyofoa sehemu tofauti tofauti.
Umeweka vizuri eh?
Ukimwongelea Mzize na Dube wana match kabisa.
Okay.
Tabia, yani sifa.
Okay, yani sifa zao zile, sifa za Mzize hazina tofauti sana na Dube.
Yeah, sifa zao anazo na nilini. Nikiwa na maana gani? Namna yao wanavyocheza, wanacheza eneo kubwa zaidi. Hawatabiriki. Yaani anaweza akatoka kushoto, kulia, katikati, mita 40 mpaka 60 chini, ana uwezo huo. Maana yake tayari hiyo ni sifa ambayo inaweka pamoja. Achana na issue ambayo inakuja nyingine ambayo kwenye box la mpinzani kwenye conversion rate. Wote ni attackers. Baleke ukirejea Simba, magoli yake mengi amefunga ndani ya box na nje kidogo ya box. Maana yake anakupa muda mwingi kukaa eneo moja. Ni mara chache sana ndani dakika 90 Baleke kumuona mita 40 chini kuchukua mpira kupambana na defenders kuandaa build up ya goli. Ni mara chache. Sio kwamba hatokagi, lakini ni mara chache. Lakini kwa Mzize, kwa Dube anakupa hiyo ofa. Lakini kingine ambacho kinamtofautisha hapo hapo kwenye huo utaalamu wa kushuka sana, unaweza ukanufaika na aina hiyo ya washambuliaji hao wawili ambao nimekuambia kwenye pigo la, yani kwenye shambulizi la kujibu. Unanielewa? So wana tabia ya kusogea wote chini. Lakini kuna mmoja ambaye ana act kama binder. Hawa kati ya Dube ama Mzize akianza, anakaa kwenye line ambayo anasubiri wale watu watafanya nini baada ya kupora mpira. Kwa hiyo ukiangalia rejea magoli mengi ambayo amefunga Mzize ni one pass, second pass ya tatu anawekewa njiani anafunga kwenye counter attack. Kuna mechi alicheza nadhani alishirikiana na Chama, utakuwa na kumbukumbu. Yaani goli linafungwa na watu wawili zaidi ya mita 60 baada ya kupora mpira. Hicho kitu anaweza kukiofa bwana mdogo. Kocha lazima aangalie. Lakini sasa Baleke anaweza kufanya hivyo. Tunarudi pale pale kwamba tabia yake sio muda mwingi kushuka chini. Hana hizo sifa. Kwa maana yake ana huduma ndogo ambayo inaonekana akaiofa. Nzuri sana kwenye kumalizia nafasi ndani ya box. Lakini wakati mwingine kimbinu unampa mpinzani urahisi wa kukuzoea, kwa sababu unapokuwa sana ndani maana yake it is either viungo wako washambuliaji wawe bora sana kukutengenezea nafasi nyingi ambazo uweze kuconvert. Sasa kuna wakati wale viungo ambao ni bora kwenye mechi watu wanawapini, wanawaziba wale kiasi cha kwamba wewe unakosa hiyo service. Lakini unapokuwa na mshambuliaji ambaye anaweza aka stretch defense line akashuka mita 10, 15, 20 nyuma kutoka kwenye box ya timu pinzani, maana yake anaenda kuiua ile nini? Anaenda kuiua ile defense structure ya ulinzi ya timu pinzani. Lazima beki atafanya follow up. Akifanya follow up anaacha njia. Lakini wewe ndipo unaendelea kukaa kwenye box muda mwingi, maana yake inakuwa ngumu sana kuweza kui-unlock defense line. Kwa hiyo Dube anaweza kufanya hivyo.
Okay.
Mzize nimeshaona na ameimarika zaidi, na ndio maana sababu akitoka Dube anaingia Mzize. Kwa nini? Kwa sababu ni wachezaji ambao katika hizi nyakati ambazo tunaziona sasa hivi Yanga wanacheza vizuri, wao wana impact kubwa. Na issue ya ugeni, ukiangalia kweli Dube ni mgeni, Baleke ni mgeni, lakini kwa nini Dube acheze? Unanielewa?
Shikilia hapo hapo.
TV3, TV3, Game on.